Hapakuwa kikwazo chochote. Nafikiri game muliona nyinyi wote, mpira ulikuwa tough kweli, tulikuwa tunatarajia utakuwa hiyo sasa, kitu tulibahatika kuanza na unajua afu kidogo Yanga alikuwa anamaliza mechi anapoteza, kwa hiyo tulikuwa tunajua kama itakuwa rahisi, lakini mechi ichezeka, nafikiri mechi ilikuwa nzuri, tulikuwa tunataka matokeo na wenyewe walikuwa wanataka matokeo. Basi matokeo ndio, sipendi kuzungumza mambo ya refa sana, siwezi kuzungumza, lakini kwa kweli kitendo wanafanya sio vizuri. Nafikiri kama mechi na dakika yao, kama dakika zinakwisha basi zinakwisha.
Kipindi cha kwanza game ulikuwa unaonekana kama mmeshikwa hivi na Yanga kufanya mashambulizi mengi, lakini kipindi cha pili kama labda ni nini uliwaambia wachezaji wako?
Inawezekana juu tulikuwa tunajua kama wenyewe walikuwa wanahitajia matokeo hasa sana. Niliwaambia tukiweza kumiliki kipindi cha kwanza vizuri, kipindi cha pili tutakuwa free, juu watakuwa na tension sana. Na watakuja watapoteza kichwa kidogo. Kwa hiyo ndio maana tulimiliki hiyo vizuri. Kipindi cha kwanza ikakwisha, tukaweka kama hivi sasa tutakuwa na muda sio kucheza na kupata chance. Na ndio hivyo tulipata chance, lakini mwisho wa siku basi tunashukuru hata point moja.
Lakini wachezaji wako walionekana kama kujiangusha hivi dakika za mwisho, kupoteza muda, pengine ndio ulichowaambia ili kulinda ushindi.
Sijui kama ndio na wao uliona kama anaanguka. Tazama makosa ambayo ilikuwa. Kadi ngapi zilitoka pale. Ukuona? Kama uona itakujiangusha sijui.
Poa.